Karibuni Book Story. Leo nimewaletea mkasa wa maisha yangu. Nilipata changamoto kubwa, lakini nilijifunza mengi.
Naitwa Amina, huyu ni mkasa wangu nilivyopanga nyumba ya majini.
Katika maisha yetu kuna hadithi ambazo zinasimuliwa na vizazi, zikibeba siri za ulimwengu usioonekana. Lakini je, uko tayari kusikia hadithi ya kweli isiyosahaulika iliyompata binti mmoja mrembo na mwenye bidii, hadithi iliyobadilisha maisha yake kabisa? Majina yake ni Amina. Alikuwa akipambania maisha yake. Alikuwa na biashara iliyofanikiwa na ndoto za maisha ya amani. Lakini pale alipoamua kutafuta nyumba ya kupanga, hakujua kwamba alikuwa anajipeleka mwenyewe kwenye makazi ya giza lisiloelezeka. Chumba kimoja kilichofungwa, ndoto za ajabu za mwanaume wa Kiarabu, biashara inayofanikiwa ghafla, na masharti mazito kutoka kwa mzee mwenye macho ya ajabu. Je, haya yote yalikuwa nini? Bahati au mwanzo wa maangamizi? Unakwenda kusikia simulizi ya Amina, Aisha na mchungaji aliyekabiliana na nguvu za giza ambazo hazipaswi kuchezewa. Je, utaweza kuhimili? Je, utaendelea kusikiliza hadi mwisho au utajikuta ukinyong'onyea kwa hofu? Majina yangu naitwa Amina. Nimekuwa binti mpole na mwenye heshima ndani yangu. Nilikuwa binti anayejipambania katika maisha yake. Sikuwa na mpenzi wala mume kwa sababu niliona watapoteza bidii yangu kufanya kile ninachotaka kwenye maisha yangu. Nilikuwa na biashara yangu sokoni na watu ndani ya kijiji walikuwa wakinipenda sana kwa sababu ya heshima yangu. Kila mtu alikuwa akinipa chochote ninachokitaka kwa sababu ya heshima yangu. Kama wasemavyo, unapendwa na wote ila wengine watakuchukia. Siku moja nilikuwa nikiulizia nyumba ya kupanga. Nikamuuliza rafiki yangu Aisha kwamba natafuta nyumba ya kupanga, utaweza kunitafutia? Aisha akanijibu, Amina, usijali rafiki yangu. Nilifurahi sana. Siku chache baadaye, Aisha alikuja na kuniambia, Amina, nimepata nyumba nyeupe nzuri sana. Nyumba hiyo iko mahali peke yake, hakuna majirani. Utakuwa ukiishi peke yako. Nilifurahi na kumwambia Aisha, nimependa hiyo nyumba, twende hata sasa hivi kuiona. Nilifunga duka langu la matunda, kisha tukaongozana na rafiki yangu Aisha. Tulifika kwa mzee mmoja mwenye nywele nyeupe na ndevu ndefu. Aisha akamwambia, huyu ndiye binti niliyekuleta, anataka kupanga nyumba yako. Yule mzee akanigeukia na kunitazama. Akaniambia, binti, karibu sana, lakini sharti la nyumba yangu ni usilete mwanaume yoyote au kufanya mapenzi ndani ya nyumba hiyo bila kuolewa. Hayo tu. Nilifurahi na kumwambia yule mzee, usijali, nitaweza kwa sababu mimi sina mambo ya wanaume. Yule mzee akasema, sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Kwani utahama siku gani? Nikamjibu, hata leo ikibidi. Waliniandikia mimi Amina. Ninaamini laiti ningejua na kwenda kupanga nyumba gani, tangu siku hiyo ningekataa. Lakini kwa sababu ya ushawishi wa rafiki yangu na mimi mwenyewe pia nilipenda hiyo nyumba, nilikubali. Nilifurahi sana. Nilichukua nguo zangu na vitu vyangu. Nilipofika katika nyumba hiyo, nilisikia mwili ukisisimka, ila kwa sababu nilijua ni nyumba nzuri, sikujua kama nitakuwa salama. Yule mzee alinipa funguo na kuniambia, binti Amina, kumbuka masharti yangu na rafiki yako hapo Aisha atakukumbusha. Nikasema sawa mzee. Yule mzee aliondoka na kicheko cha mbali cha ajabu. Mimi na rafiki yangu Aisha tuliingia ndani ya ile nyumba. Tuliona ni nyumba nzuri sana. Tulifurahi sana. Siku iliyofuatia nilitoka kazini kwangu kwenye duka langu. Siku hiyo nilipata wateja wengi mpaka biashara yangu yote ikaisha. Nikasema mbona leo biashara yangu inaisha mapema? Nikajiuliza, au ni ile nyumba ina bahati? Nilirudi nyumbani kwangu na kufanya usafi na kuosha vyombo. Lakini katika hiyo nyumba kulikuwa na chumba kimoja ambacho hakikufunguka. Nikajiambia nitamuuliza mwenye nyumba. Nikala na kwenda kulala. Nilipokuwa nimelala, niliota mwanaume mzuri wa Kiarabu akijitambulisha kwangu. Huyo mwanaume akaniambia, Amina, nakupenda sana. Nilimkubali. Kumbe nilijikuta nimekuwa kwenye ndoto na kushituka ni asubuhi. Nilitaka kwenda kazini, lakini roho nyingine ikaniambia, Amina, usikwende. Nikabaki nyumbani nikipanga vitu. Nilipokwenda kwenye chumba kile kilichokuwa hakifunguki, nilijaribu kukifungua ila wapi. Nikasema acha nimpigie yule mzee. Nilimpigia na kumwambia, mzee, hii nyumba yako kuna chumba hakifunguki. Yule mzee akaniambia, Amina, samahani, nimesahau kukuambia. Hicho chumba ni mali yako sasa, unaweza kukifungua muda wowote unataka. Nilipomaliza kuongea na yule mzee, ghafla nikashika ule mlango na nikaona unafunguka. Nikashangaa, nikaingia ndani ili nikwende nikaone ni kipi kipo ndani humo. Nilipofika kuona nini, nilishangaa sana na kujikuta nimezimia. Nilishtuka nikiwa kitandani kwangu, nikajiuliza hivi nimefika aje hapa na wakati nimekuwa kwa kile chumba. Nikajiwaza, sikupata majibu.
Nikasema au nilitoka kule nikaja huku, yaani nilikosa kipi nitakifanya au nikiache. Siku iliyofuatia nilikwenda kuoga, ila nilijisikia kwamba kuna mtu nyuma yangu akinishika mgongoni, ila nikiangalia vizuri simuoni. Nilipomaliza kuoga na kwenda kazini kama kawaida yangu, biashara yangu ilikwenda haraka sana. Nikashangaa, tangu nipange ile nyumba naona mambo yangu yananinyooka sana. Basi nilichukua safari na kurudi kwangu. Nilipokuwa njiani, nilimwona bibi mmoja na kumhoji. Samahani binti, napenda kukuangalia. Unatokea kwa ile nyumba ndio unapoishi au? Nikasema ndiyo, kwani kuna shida? Yule bibi akanitazama Amina kwa muda, kisha akaniambia, binti, ushauri wangu, toka kwa hiyo nyumba mapema, bila hivyo ni hatari kwako na maisha yako. Ila sikutaka kusikia. Nikajiwaza, hawa ni wale wazee wenye wivu. Nilipokuwa ndani kwangu, nilisikia mwili unanisisimka. Nikawaza kwamba nimekuwa nikisikia watu wanasema kwamba mwili ukikusisimka, ujue kuna jambo. Nikajiuliza, kunani ndani hapa? Nikanyamaza. Mauzauza yalikuwa mengi sana sasa. Siku moja niliona hii nyumba sio nzuri. Nikamuita yule rafiki yangu Aisha na kumwambia, rafiki yangu, hii nyumba mbona siielewi? Aisha akaniuliza, rafiki yangu, huielewi kivipi? Mbona mapema? Nikamjibu, hiyo nyumba ni ya ajabu mno. Aisha akaniambia, toka basi, tafuta nyingine. Nikamwambia rafiki yangu, tena kuna muda nikiota usiku naota nafanya mapenzi na mwanaume, si mzungu au Mwarabu. Yule rafiki yangu Aisha akataka kuniambia kwamba hayo ni majini, ila simu yangu ikaisha moto. Nikaweka simu kuchaji. Nikasema acha kwanza nipumzike kidogo. Nilipokuwa nimelala kwenye kiti changu cha sofa, ghafla nikasikia mtu anakimbia ndani mle ya nyumba yangu. Nikasema nini hii? Au naota? Nikalala tena. Nikashangaa mtu ananishika begani kwa mkono laini. Nikapiga kelele na kutetemeka, sikuona kitu. Nilitoka nje hapo na kumtafuta mchungaji umoja, mwanaume. Na mkumbuke yule mzee alimpa sharti kwamba mwanamume yoyote asije hapo ndani. Ila Amina au Aisha hawakukumbuka. Walichukua mchungaji ili akwende kuiombea hiyo nyumba. Walikuwa watatu, mimi, Amina, Aisha na yule pasta. Walipofika ndani ya ile nyumba, tuliomba maombi mengi. Tulikuwa tu tukisikia milango ikifunguka na kufungwa. Yule pasta alipomaliza kuomba, akatuaga ili tuondoke. Nilipofika mlangoni, ukakataa kufunguka mpaka tukashangaa. Kisha tukasikia kicheko kikubwa kikititetemesha ile nyumba. Tuliogopa sana. Pasta akaanza maombi yake. Tumekuja kuona kiumbe kinakuja mbele yao. Tulikuwa tunataka kukimbia, tulishindwa. Pasta alipokiona kile kiumbe, amekisimamia mbele ya wanawake. Wakati Aisha alizimia na kuanza kulia, mimi Amina niliingia kicheko badala ya kulia, huku machozi yakinitoka na kuogopa. Kile kiumbe kilifika karibu yao na kumtafuna yule pasta. Mimi Amina na rafiki yangu tulishuhudia. Yule kiumbe alipomaliza kumla yule pasta, akaenda kwa rafiki yangu Aisha. Yeye kilimkata sikio na pua akipiga kelele. Mimi Amina, yeye kilinikata kidole kidogo cha mkono nikipiga kelele kwa maumivu makali. Ghafla tukaja kumuona yule bibi. Mimi Amina nilishangaa. Yule bibi alitoa maji ya baraka na kumrushia yule kiumbe kikipiga kelele na kutoweka. Amina na Aisha na yule bibi aliwachukua na kuondoka katika hiyo nyumba. Walipofika nje walishangaa, walikuwa makaburini. Walijiuliza, tumefika aje hapa aje? Yule bibi akawaambia, twendeni nyumbani kwangu nitawaambia kila kitu. Ila Aisha na Amina walibaki vilema vya maungo. Walipofika kwa yule bibi, akawaambia, nimewasaidia kwa sababu kijana wangu alikwenda kupanga ile chumba. Amekuwa akinambia maajabu ya ile nyumba, nilikuwa nikamkataa. Ila siku kijana wangu alifariki, ndiyo nimechukua uamuzi kwenda kwa mganga ili anambie ni nyumba gani. Mganga amesema kwamba hiyo sio nyumba, bali ni kaburi ya mzee mmoja. Amekuwa akifunga majini, ila alikosea sharti la wale majini. Hata yule mzee mlimuona amewapangisha sio binadamu, ni jini. Walishangaa. Amina akamwambia, mbona nimekuwa nikilala naona nafanya mapenzi na mwanaume? Yule bibi akasema yule ni jini kubwa sana. Yule bibi akatoa funzo na kusema, sio kila muonekano wa nje ya nyumba ukaishi umeona nyumba. Zingine nyumba ni majeneza na makaburi. Amina na Aisha wamepata ulemavu mpaka leo wanahadithia na kusema, amani, viumbe visivyoonekana wapo. Asante sana kutufuatilia Book Story. Na hapo ndipo tunapofika tamati ya mkasa wa kusikitisha wa binti Amina na rafiki yake Aisha. Leo hii wawili hawa wanaishi na kilema cha maisha, sio tu mwilini, bali pia kovu lisilofutika rohoni mwao. Ile nyumba nyeupe iliyokuwa ikivutia kwa nje haikuwa makazi ya binadamu, bali lilikuwa kaburi la siri lililojaa laana za kale. Mkasa huu wa kweli unatufundisha mambo mazito matatu. Moja, sio kila kinachong'aa ni dhahabu.
Mara nyingi tunakimbilia uzuri wa nje, iwe ni nyumba, marafiki au fursa, bila kujua ndani kumesitiri nini. Amina alivutiwa na muonekano, akasahau kuchunguza asili. Mbili, sikiliza masharti na onyo. Yule bibi alijaribu kumpa Amina onyo, lakini dharau ilimfanya aone ni wivu. Ni muhimu kuwa na unyenyekevu wa kusikiliza wazee na ishara za nyakati. Tatu, tahadhari na siri za giza. Ulimwengu wa roho upo na viumbe wasioonekana wanaishi nasi. Tusipuuze hisia za mioyo yetu, instincts, pale tunapohisi kitu hakiko sawa. Je, umewahi kukutana na jambo la ajabu kama hili? Au unajua mtu aliyewahi kupitia mkasa wa namna hii? Tuandikie kwenye maoni, comments, hapo chini. Kama umeguswa na simulizi hii na unataka kuendelea kupata visa vingine vya kweli, vya kusisimua na vyenye mafunzo makubwa ya kimaisha, basi usiondoke bila kufanya jambo moja muhimu. Bonyeza kengele ya taarifa ili uwe wa kwanza kupata simulizi mpya kila tunapoweka. Like na share hadithi hii ili iwe onyo na funzo kwa wengine. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kumbuka, maisha ni kitabu na kila siku tunafungua ukurasa mpya. Hapa ni Book Story, tunasema asante na tukutane kwenye simulizi ijayo.